Mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Jeshi la polisi nchini kupitia kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na polisi mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 377 wa dawa za kulevya pamoja na vifaa mbalimbali.
Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Novemba 2022, jumla ya kesi 369 zilifikishwa mahakamani na kutolewa maamuzi hapa chini, ambapo watuhumiwa 377 walitiwa hatiani. Watuhumiwa 170 walifungwa vifungo mbalimbali na 207 walilipa faini na kuachiwa huru. Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa wananchi kuwa halitaonea muhali mtu yeyote atakayekamatwa akijihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya, na linawaomba wananchi kutoa taarifa za watu wachache wanaojihusisha na matukio ya uhalifu ili hatua ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Wananchi wa vitongoji viwili vya kijiji cha Kwasadala wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali iongeze ukubwa wa matuta katika barabara kuu ya Arusha Dar es Salaam katika eneo hilo kutokana na ongezeko la watu wakiwemo wanafunzi wanaogongwa na kupoteza maisha kati ya mwaka 2020 hadi Novemba mwaka huu.
Tunaomba wahusika, waziri wa ujenzi na Mheshimiwa Rais atusaidie kurekebisha barabara hii. Watoto zaidi ya watano walishagongwa hapa na wawili walishazikwa na wawili wana vilema. Hii tuliomba, lakini walituwekea rasta ambazo kimsingi hizi rasta ni ndogo sana.
Ni eneo ambalo lina watu wengi na lina shughuli mbalimbali za kijamii. Tumeweka alama za barabarani za kuonyesha kwamba madereva wanapofika pale wanapaswa kupunguza mwendo. Na katika eneo lile pale pia tumeweka vibao ambavyo vinaonyesha kwamba kuna watu wanavuka mbele, kuna watoto wa shule wanavuka mbele, kwa sababu maeneo yale kuna shule, kuna misikiti na makanisa. Tatizo tunaloliona kubwa pale ni watumiaji wa barabara ambao mara nyingi hawafuati alama za barabarani.
Na naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Bwana Ludoviki Nduhiye ameagiza shirika la wakala wa meli nchini TASAC kufanya ukaguzi maalum na udhibiti kwenye vyombo vyote vya usafiri wa majini kwa kuzingatia sheria, lengo likiwa ni kuhakikisha usalama wa wananchi wanaotumia vyombo vya usafiri vya majini.
Humu katikati tumekuwa na malalamiko mengi kuhusu huduma za vivuko, lakini kama mnavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imeamua kufanya uwekezaji mkubwa kwenye vivuko. Nimesema pale kwamba tayari imewekeza zaidi ya bilioni 14 kwenye ukarabati na ununuzi wa vivuko vipya. Sasa kununua vivuko na ukarabati vivuko haitoshi kama wale wanaovitumia hawana weledi.
Na mafunzo haya ni mwendelezo wa zile jitihada pana za serikali za kuboresha huduma ya vivuko hapa nchini. Mtakumbuka mara kwa mara tunazungumza, tunatumia mabilioni ya pesa kila mwaka kujenga vivuko vipya, kukarabati vivuko vilivyopo, kujenga miundombinu ya vivuko. Sasa hayo yote ili yawe na matokeo chanya, inabidi pia iendane na mafunzo kwa wale watoa huduma.
Na habari hiyo vivuko kutoka hapa jijini Dar es Salaam inahitimisha habari za saa kwa wiki hii. Muda mfupi ujao utapata nafasi mtazamaji kutazama kipindi cha Meza Huru, na mada leo inasema funga mwaka, na utakie utazamaji mzuri wa kipindi hiko cha Meza Huru. Asante na kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.